Naenda kumaliza mwaka, nataka nikupe nafasi. Kwa Tanzania hatuna tuzo award ambazo zinatolewa hapa nyumbani. Nataka nikupe nafasi ya kutoa tuzo mbili ya Best Female Artist of the Year, lakini pia kwa mwanaume ambaye amefanya vizuri kwa mwaka. Kwako ungempa nani?
Na msanii bora wa kiume ni Diamond Platnumz na msanii bora wa kike ni Nandy. Ya, hiyo imekaa hivyo. Haiepukiki. Na hiyo ukibishana na mimi utakuwa unabishana bure. Tunatakiwa turudi kwenye namba. Kwenye numbers, digital platform ni nani ambaye namba zake ziko juu? Angalia YouTube, angalia Boomplay, sijui nini, Audiomack, angalia kote ni nani ambaye namba zake ziko juu. Na hapo utagundua kama Diamond yuko pale juu. Japokuwa unajua unapokuwa umefanya vizuri sana kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakutafutia namna tu ya kuweza kukushusha, lakini kwa sasa hivi bado yuko vizuri. Diamond bado ana uwezo wa kupiga ngoma ambayo mtachagua nyewe mkaitumie wapi. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza klabu, anazo ngoma unaweza kusikiliza kwenye gari, na inaonekana aina ya gari, ngoma za kusikiliza kwenye Rolls Royce au kusikiliza ukiwa umepanda Suzuki. Anazo ngoma Diamond za kusikiliza mkiwa mko chumbani na mpenzi wako mnasikiliza. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza umepanda helicopter huko juu. Mangoma kwa kila aina ya mziki amefanya. Kwa ni wewe unachagua unataka kuutumia mziki wake wapi. Ngoma zipo za kutosha. So that is good. Ni msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema. Watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tulopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa Diamond Platnumz kwa mwaka mzima, ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani? Hakuna.
Unaona kina Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana, hapana. Tusipambananishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri. Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Okay, niliona post yako umeposti Zuchu alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi unajua sijaelewa ina ubaya gani? Au sababu Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sababu bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Na of course na story kubwa ni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na wawili Diamond pamoja na Zuchu. Wewe ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye unashinda pale WCB na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli kuwa kuna ndoa baina ya wawili?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama Diamond Platnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi anaweza akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini? Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba, ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu amekuwa ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sioni kama it's not big deal.
Bigi ana nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Maana nguvu ya Diamond Platnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani nanili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake? Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna hapo mangoma ambayo tunayapenda ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke. Niteke ni kali sana. Hiyo utu mimi watu wengi wanasema utu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ananili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwa hiyo mnatengeneza tu vitu, la mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama BabaLevo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu Wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Okay. Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au sio bana, kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya ni balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100, ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea sababu ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tunasign dili milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tunasign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, ataanza kubadilika. Yes.
Siku zina of course inazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile.
Yeah. Yeah.
Diamond hiyo alichukuliaje au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.